Jina ninaitwa Rebeka Mkuchu. Mimi kwa muda huu, kwa wakati huu, kwa neema ya Bwana ni mkurugenzi wa section yetu nzuri ya Tegeta A. Kipekee napenda kumshukuru Mungu sana kwa namna tulivyoanza leo kongamano letu zuri la wanawake la section. Mungu ameonekana, wanawake wamejitokeza kwa wingi. Kwa kweli humu ndani tumefurika. Tunamshukuru Mungu. Kama kwa niaba ya kamati napenda kusema Mungu awabariki sana wanawake waliofika. Kwa kweli kongamano tumeanza vizuri, na huu unaonekana kabisa ni kwamba ni moto wa uamsho umewaka Tegeta A, na wala hatutazimika. Tumewaka, hatuzimiki. Tegeta A wanawake tumewaka. Tunamshukuru Mungu sana kwa kuwa Mungu ni mwaminifu, na tumeanza masomo mazuri tumejifunza siku ya leo kwa habari ya kinga madawa ya kulevya, kwa habari ya moyo wa ibada. Hakika wanenaji ni wazuri. Tunamshukuru Mungu sana kwa nafasi na kibali. Nikualike uliyepo unanisikia, karibu kwenye kongamano hili Tegeta A, uje ushirikiane pamoja na sisi kupokea baraka hizi. Nipende kutoa wito kwa mabinti zetu. Mimi unayeniona hapa leo nimelelewa na WWK. Mama yangu alinilea kwenye chama, nilikuwa naenda naye. Mimi ni zao la WWK. Ninaomba mabinti, karibuni, msiogope mama zenu. Karibuni, tunawapenda. Njoo tumtumikie Mungu. Njoo tuwafundishe utumishi huu ndani ya chama kizuri cha wanawake watumishi wa Kristo. Njoo uwe kama kina Mariam, kina Suzane, wale ambao walimtumikia Yesu kwa mali zao, hawakuteteleka. Na wewe pia njoo uwe mmojawapo. Ninakualika binti, karibu. Utumishi ni mzuri huu, maana sisi tutaelekea kuchoka. Mabinti zetu mje mtupokee vijiti. Karibuni, tunawapenda sana. Mungu akitujalia, maana tuna uchaguzi. Bwana akituchagua tena kuendelea kushika kuongoza Tegeta A. Natamani sana kufanya semina ya mabinti mwisho wa mwaka huu. Tuwe na kambi nzuri sana la mabinti zetu, tunawapenda, ili tuweze kurithisha vile vitu tulivyonavyo kwao, ili waweze kuwa viongozi bora wa wanawake baadaye na nyumba zao. Tunamshukuru Mungu sana. Hii section ya Tegeta A tulianza kwa kweli katika hali sio kubwa sana, lakini namshukuru Mungu kwa kipindi cha miaka hii minne Tegeta A wameamka. Huu unaoona umati wa siku ya leo ulioonekana huu haukuwa hivi tulivyoanza. Hapo nyuma tulikuwa tunakutanika wachache, lakini leo hii ninamshangaa Roho wa Mungu alivyo mzuri mno, anavyotutendea makuu. Saa hizi tumeamka, kila mwanamke ukimwambia kwa habari ya utumishi, watumishi wanaamka. Na naona kwenye vyama wanafanya mambo makubwa. Wanawake hao wanafanya mambo makubwa kwenye vyama kwa kuweza kuwategemeza watumishi, yani wachungaji wetu. Wanaweza hata kuwanunulia watumishi magari, wachungaji wetu wamewanunulia magari, wengine wamewajengea nyumba ndani ya section ya Tegeta A. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tulikotoka siko hapa ambako tumefika. Mungu ni mzuri, ametuinua, ametuweka nafasi anayotaka kutufanya tuwe kama wanawake watumishi. Wito wangu kwa wanawake wa Tegeta A ni waombe wanawake wazuri, mnajua nawapenda, tushikamane kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu, maana tunatamani ndani ya Tegeta A yatokee madhihirisho makubwa zaidi kwenye vyama vyetu, makanisani mwetu, moto wake, wanawake wapende WWK. Mwito wangu tushikamane kwa umoja, kwa pamoja tutatenda makubwa.
Kwa majina yangu naitwa Irene Joseph Mchau. Mimi ni mama mchungaji na mke wa mwangalizi wa section ya Tegeta A, pia kama mama mshauri wa section hii. Katika eneo la malezi ya watoto kama section Tumechukua hatua ya kufundisha watoto kwa makundi, kuwafuatia mashuleni na pia hata makanisani vipindi vya Sunday School. Tumekuwa tukiwahamasisha walimu kuwafundisha watoto ipasavyo, kwa sababu pia neno la Mungu linasema mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Hivyo basi, kulingana na hali halisi ya utandawazi wa nyakati hizi, tunapaswa kuwa macho, hasa sisi wanawake watumishi wa Kristo, kuliangalia swala hili la malezi ya watoto ili waweze kumjua Mungu. Wakilijua neno la Mungu, watoto watakaa katika hali nzuri ya maadili ya kumpenda Mungu, na ile hali ya kuporomoka maadili na tabia mbaya zinazoendelea kuonekana, wao hawatashiriki kwa sababu hawatakuwa katika makundi hayo mabaya. Pia kuna kuwepo na makongamano ya watoto. Katika makongamano ya watoto wale tunawafundisha malezi mazuri na maadili mazuri ya kumjua Mungu na kushika neno la Mungu, na pia kuepukana na marafiki wabaya, kwa sababu tunaona katika kipindi hiki cha maadili yanayoporomoka, makundi yanaharibu watoto, hasa katika michezo yao, maeneo mbalimbali wanaokuwepo katika hata mashule wanapokuwa mabwenini huko, hali sio nzuri. Lakini wanapokuja wakiwa likizo, tunakuwa na makambi ya watoto. Kwa hiyo tunakuwa na vipindi virefu vya kuweza kuongea na watoto. Ninatoa wito wa wazazi, hasa wazazi hao ambao hasa waliokoka waweze kuwafundisha watoto na kuwaangalia watoto na kujua wana makundi gani, wana marafiki gani. Maana katika marafiki hao ndipo huko kunakoporomosha maadili. Kuna marafiki wazuri na marafiki wabaya. Ni vizuri mzazi ajue mtoto wake anacheza na nani. Ni vizuri mzazi ajue mtoto wake anaabudu wapi, kwa sababu kuna watoto wengine wanaweza kuambia mimi naabudu mahali fulani, mzazi hufuatilie, lakini kumbe mtoto anapoondoka anaenda katika mambo mengine ambayo pia atajifunza vitu visivyostahili na pia maadili yake hayatakuwa mazuri. Lakini kama mzazi atasimama sawasawa na kuangalia mtoto wake anakuwa kuwaje, ana marafiki gani, anampendaje Mungu. Pia mzazi wa mstari wa mbele kumfundisha mtoto namna kumpenda Mungu, kwa sababu ibada njema inaanzia nyumbani. Ibada zetu zikianzia nyumbani, tukiwafundisha watoto wetu namna ya kumwabudu Mungu, na watoto hataacha, watajua kumpenda Mungu.
Mimi majina yangu naitwa Dr. Adela Mfisi, ni katibu wa section hii ya Tegeta A. Changamoto nyingi tunazozipata kwa wanawake ni mahudhurio katika vikao mbalimbali au katika mikesha au katika kongamano, kwa sababu wanawake wengi wanakuwa wako katika kutafuta kipato. Kama tunavyojua kwamba wanawake ndio mara nyingi wanaotafuta vipato kwa ajili ya familia, ndio wanaotunza watoto. Kwa hiyo wakati mwingine unapoita kikao labda asubuhi Jumamosi, unakuta hayupo kwa sababu yuko sehemu anauza kitu labda ligenge au nini. Au wakati mwingine unakuta unamuita mwanamke njoo kwenye kikao, hawezi kwa sababu yuko na familia, hana mtu wa kumwachia watoto. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba mwanamke unapokuwa umeitwa kwa ajili ya kikao au umeitwa kwa ajili ya kongamano au kwa ajili ya mkesha pamoja wanawake, lazima upange wewe kama mama ujue kwamba watoto utamwachia nani. Kama ni watoto unajua utawaachia saa ngapi, kama ni biashara unajua kwamba utaifanyaje, labda utaifunga kwa muda fulani afu baadaye utaenda kuifungua. Maana yake lazima tukutane kama wanawake tuweze kuongea mambo yetu kama wanawake, tuweze kuongea katiba zetu, tuweze kuongea mpango kazi wetu ili uweze kutimika. Kama wanawake watumishi wa Kristo lazima tukutane tuweze kupanga namna ya kumtumikia huyo Yesu ambaye ametuokoa. Kwa hiyo umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Unapokuwa umeitwa mwanamke kwa ajili ya kikao au unapoitwa kwa ajili ya kongamano au semina mbalimbali au mikesha mbalimbali, hakikisha unapanga ratiba zako vizuri uweze kuwepo kujumuika na wenzako katika kumwinulia Yesu sifa na utukufu na kumtumikia Yesu. Amen.